Naam, ni tarehe 17 ya mwezi Januari mwaka 2024 tunakutana tena ndani ya Sports Gear. Langu jina ni Moxin Kimonje. Bila shaka utakuwa ulimisi sauti hii ndani ya Sports Gear. Ni kwa mara ya kwanza katika mwezi huu tunakutana hapa nikiwa na ndugu zangu, bila shaka ni wazima kabisa. Nipo na Juma Shabani, bila kumsahau Sistinho ambao wanakuja kudavulia yale yote ambao tutakwenda kuyagusia katika siku hii ya leo. Lakini kubwa ni kuhusiana pia na michuano ambayo inaendelea kule nchini Ivory Coast, michuano ya AFCON, na tunatambua leo hii timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, watakuwa uwanjani kukipiga na Morocco, miongoni mwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Lakini pia tunatambua tutakwenda kuangazia yaliyojiri katika magazeti ambayo leo hii tunayo, na kama kawaida tunalo gazeti la Mwana Sport kama ambavyo unalitazama hapo katika skrini yako, lakini pia tunalo gazeti la Champion ambao pia tutakwenda kuyatazama katika gia yetu namba 1. Twende tukaipulu gia namba 1, lakini nikukumbushe pia nipo na Sistinho hapa pamoja na Juma Shabani, wakala. Uko vizuri lakini?
Niko vizuri, kwema?
Naona mzee kitambi kinaendelea. 2024 imeanza vizuri.
Ni maisha tu mazuri ukiwa na PM Beti. Kwa lazima kila kitu kiweze kuwezekana.
Maisha mazuri.
Kama vile unavyowaletea jeuri baada ya wewe kuwa na parking pale nje, kwa kila mmoja na maisha yake.
Katoa siri, katoa siri. Mambo ni mazuri.
Uchawi umeanza lini? Kwa sababu kutaja kitambi chake na yeye kutaja gari lako, huo ni uchawi.
Uchawi kataja. Lakini na wewe rangi inaongezeka. Tuishie hapo hapo. Twende tukaipulu gia namba 1. Naam, gia namba 1 inadhaminiwa na Royal Sports kutoka pale PMBet, miongoni mwa kampuni ambazo zinakupa wewe furaha pindi ambapo unacheza michezo tofauti tofauti kupitia PMBet. Washindi ni wengi kweli kweli. Unachotaka kufanya wewe ni kwenda katika www.pmbet.co.tz, ukaweza kubashiri, ukaweza kutengeneza mikeka yako na ukaweza kujishindia pesa, lakini pia na zawadi tofauti tofauti ikiwemo pikipiki pia unaweza kushinda kupitia PMBet. Na leo bwana, mimi binafsi nimeshampa Tanzania, nikawapa pale sare Kongo na Zambia kuhakikisha kwamba wabaki hapo kwenye sare, alafu kule Taifa Stars akishachukua alama zake tatu, maana yake nishakota mpunga wangu kupitia PMBet na maisha yanaenda. Bwana, tumekutana tena leo. Mambo mazuri kabisa na PMBet mambo ni bulbul. Tuna
Umejiamini nini kumpa Tanzania?
kikosi, lakini kinachoniaminisha zaidi ni aina ya michuano msimu huu imekuwa surprise sana. Wakongwe wanateseka.
Kwamba Cape Verde kamfunga Ghana, Tunisia kafungwa,
Wakubwa wanateseka kweli kweli.
Yaani kama jana pia kuanzia jioni, kama ulifanikiwa labda kumpa Burkina Faso, umekula mzigo. Kama ulifanikiwa kwenda kumpa Mali,
Umekula lakini kwa mbinde kweli kweli. Yaani maumivu nayaona kabisa.
si issue ushindi wa ndani ya dakika 90.
Lakini Burkina Faso of course na ambaye alikuwa anacheza naye angempa, lakini kwa jana kilichotokea mechi ya mwisho nadhani kinaonyesha hata leo sisi tunaweza, inawezekana.
Yeah. Sasa kwenye ule msingi wa swali la Sistinho kwamba unajiamini vipi, ni kwamba AFCON ya mwaka huu inavyoonekana, hawa watu ambao mara nyingi wanachukulika kama ni wadogo wameenda kwenda kuonyesha kitu ambacho cha utofauti. Na hata ukiangalia press ya jana ya kocha wa Morocco alizungumza akasema kwamba tutaenda kucheza dhidi ya Taifa Stars tukiwaheshimu.
Yes.
Akasema unapokuja kwenye michuano kama ya AFCON hauchukulii mkubwa wala mdogo. Ina maana kipimo ambacho tutakacho kwenda kukutana nacho wataenda kwenda kutupa ushindani ambao tutakaotarajia kama vile walivyocheza dhidi ya Ureno na mataifa mengine katika upande wa kombe la dunia. Kwa hiyo naamini kwamba kila mechi ambayo tutakaoenda kwenda kukutana nayo si mechi ambayo itakao kuwa ni nyepesi, kwa sababu washaanza kuona mifano kwenye hizi timu ambazo tayari zishacheza kwamba kuna mechi ambazo zilikuwa zinaonekana kwenye ubashiri kwamba fulani anaweza akapata matokeo, lakini mwisho wa siku hajaweza kuweza zaidi kuweza kufanikiwa kuweza kupata matokeo.
Rahisi. So ulikuwa unamwangalia Namibia anavyokipiga unaweza kusema ni bingwa mtetezi.
Inapita Shalulile.
Yeah.
Hatari kweli kweli. Hata sisi tunaweza, wachezaji wao tunao na timu yetu naamini itakuwa imejipanga vizuri. Bwana, miongoni mwa stori ambazo kwa sasa zimeshika headline ni kutokana na kile ambacho alikizungumza rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania Wallace Karia, kukinzana na kocha kwa kile ambacho alikizungumza. Hii tafsiri yake ni nini haswa?
Tafsiri yake ni jambo moja tu kwamba ukishaona hivyo ujue kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya uongozi wa TFF mpaka katika upande wa uongozi wa kikosi cha timu ya Taifa Stars hasa ambacho kipo chini ya kocha Adel Amrouche. Na kuna kitu kimoja ambacho huwa tunaamini sana ama kocha ambao Wazungu kuna vitu vingi sana ambao wametuzidi, especially kwenye issue nzima ya speech, namna gani ambavyo wanaweza wakatengeneza mijadala kuelekea kwenye upande wa mechi husika, na nadhani kuna vitu ambavyo pengine hakuna mawasiliano mazuri kati ya Karia pamoja na kocha Adel Amrouche. Inawezekana Karia pengine angemtafuta kuweza kujua zaidi kwamba kipi ambacho ulichokuwa umekiplani, either ilikuwa ni game plan kwa ajili ya kwenda kuwatoa mchezoni au kuhakikisha kwamba tuangaliwe zaidi kimaamuzi ambayo atakuwa kwa yakitokea katika upande wa dakika katika upande wa dakika 90.
Kujua nini kilipelekea 90.
Na sio geni kulisikia kwa baadhi ya makocha wakilalamikia issue nzima ya uamuzi ama upangaji wa matokeo. Hata Jose Mourinho amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wamekuwa wakitengeneza mind game nyingi sana kuelekea kwenye upande wa mechi husika, na tunaenda kwenda kucheza na mtu ambaye kwenye fainali za kombe la dunia alimaliza akiwa nusu fainali.
Nusu finali
Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia weight ya Morocco na weight ya Tanzania ni vitu viwili tofauti.
different,
Kwa hiyo lazima cha kwanza tuingie katika mpango kazi wa kwenda kumheshimu mpinzani. Kwa hiyo kitu pekee ambacho nadhani kimekuja kuleta sintofahamu baada ya rais wa shirikisho la mpira Tanzania TFF kusema kwamba ile kauli ambayo kaitoa kocha sio kauli ambayo imetoka katika upande wa shirikisho la mpira la TFF kwa sababu moja au mbili.
haikuhusu
Cha kwanza, Tanzania na Morocco kwanza ni marafiki, lakini cha pili hata vilabu vyetu vya Simba na Yanga tumeona wamekuwa wakinufaika kutokana na ule mkataba wa mahusiano bora. Kwa mfano kama unakumbuka kipindi ambacho kina Tuisila Kisinda anaenda RS Berkane, kuna ofa ambayo ilitoka Yanga kwenda kupewa pengine asilimia kadhaa ya kuweka kambi yao ya pre-season, lakini tuliona pia Simba nao kwenye huo msimu nao walienda kwenda kuweka pre-season kule kule Morocco.
Sehemu ya kambi kule, yes. Simba, yes.
Kwa hiyo kumekuwa kuna mahusiano mazuri kuanzia kwenye ngazi ya vilabu mpaka katika upande wa ngazi za timu za taifa. Lakini kwa kocha kuja na kauli kama hii kidogo lazima ishtue sana kwa asilimia kubwa. Na hao wenyewe inawezekana pia wakaanza kudauti, kwa nini hawa watu ambao tumewachukulia kama marafiki wameanza kutuona kwamba sisi ni miongoni mwa watu ambao tunaenda zaidi kwenda kuwapangia. Lakini hata ukiangalia kiuhalisia, kama hata CAF akianza sasa kukaa kuanza kupeleleza kwamba kwa nini umekuja na hii kauli, inawezekana pia Adel Amrouche ikaenda ikamweka matatani zaidi. Kwanza kitendo cha kwanza kulishtumu taifa kuhusiana na upangaji wa matokeo haileti picha nzuri hata kwa upande wa CAF.
Kuishutumu taifa
Hata FIFA wanavyoweza kusikia hii kauli, inawezekana wakaanza kuwa na doubt na Morocco kwamba kwa sababu kwamba ya ukubwa ambao walikuwa nao barani Afrika ndio iwe sehemu ya hawa watu kuwa wana nguvu kubwa kwenye upande wa maamuzi katika upande wa federation ya CAF.
na Morocco kubwa kiasi hicho.
Kwa hiyo inawezekana ikaanza kuibua mambo mengi zaidi. Na kama unakumbuka kuelekea kwenye upande wa fainali za kombe la dunia, Morocco ilikuwa inahusishwa si miongoni mwa mataifa ambayo wanatoka katika upande wa ukanda wa bara la Afrika. Kwa hiyo vitu vingi vinaweza vikaanza kufanyaje, kuanza kujadiliwa kutokana na hii kauli.
Sawa, kabla tujakwenda kutazama ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari ya magazeti ambayo tunayo leo. Sistinho, jana bwana zilitoka thank you nyingi nyingi kidogo baada ya dirisha kufungwa. Sasa sio watu walikuwa wanaogopana kwamba nikiwahi kutoa naweza akanigeuka huyu. Tumeona jana Jean Baleke ambaye ana magoli 8 kwenye kikosi cha Simba amepewa kila la heri. Lakini pia Chilunda, Mwanuke, Moses Phiri ni miongoni mwa wachezaji ambao watu walikuwa na matumaini nao ndio kupewa muda, lakini kwangu mimi kichwa ni kwa Jean Baleke, mtu ambaye anaongoza kwenye kikosi anapewa thank you.
Moses Phiri
Hii ina tafsiri gani katikati ya msimu?
Ina tafsiri kocha atakuwa hajaridhika nao, kwa sababu mimi siamini kama uongozi unaweza kufanya tu wenyewe kwa sababu zao za kiuongozi. Inaonekana labda kocha hajaridhishwa na performance zao kwenye Champions League, kwenye Mapinduzi Cup, akaona
Kwenye Mapinduzi, lakini pia na kwenye ligi mechi kadhaa alizoshiriki nayo.
yes, akaona labda ndo wawe recruited out, kwa sababu recruitment inafanyika pale kocha anapoona aina ya wachezaji alionao in relation to mbinu yeye anazotumia. Kwa hiyo naamini atakuwa ameona Baleke, Phiri na hao wengine ambao wamepewa thank you, labda waendani na staili yake ya uchezaji, uwezo wao kiufundi labda hauchangii kwa kiwango ambacho anahitaji kwenye staili yake ya uchezaji au kwenye falsafa zake au mbinu zake. Hicho ndo ninachokiamini mimi, lakini nikiambia nitoe mtazamo wangu kwenye hicho ninachokiamini ni kwamba siamini kama ni kitu perfect sana. Ni kwanza Baleke wewe ndo top scorer wako, si ndivyo?
Yes, yes.
Na kwenye ukiangalia kwenye ile ligi ya ligi yeye ni wa pili, si ndio?
Ya ligi, yes. 8 Azizi ana 10.
Haya. Yes, huyo
ana goli 18 tangu aje.
Moses Phiri huwezi kutilia shaka historia yake, lakini utatilia shaka uwezo wake wa sasa.
Yes.
So kati ya hao wawili ulitakiwa at least Ili uwe na uhakika wakati ujao, ubaki na mmoja uondoe mmoja, si ndivyo?
Baki na mmoja.
Favorite wa kuondoka alikuwa ni Moses Phiri, kwa sababu kwanza yeye na Simba walishaanza kuchokana.
Moses Phiri.
Yeye alishaanza kuyachoka mazingira ya Simba, lakini Simba wenyewe walishaanza kumchoka kwa sababu ya mambo mengi mengi, si ndivyo?
Mazingira, maisha.
Lakini Baleke unashtuka, hata angekuwa ni second striker, yani angekuwa hata ni basi unaleta mshambuliaji mwingine, basi yeye ndo angekuwa second striker.
Imekuwaje? Yes, ampe competition. Huenda ingemshtua zaidi labda.
Kuwaondoa wote wawili, yes, kuwaondoa wote wawili ndo kitu ambacho kidogo wewe unaweza ukadauti nacho, lakini wameleta washambuliaji wawili wapya. Najaribu kuimagine, labda sijui scouting yao ipoje, lakini najaribu kuimagine waliwa scout vizuri wote wawili kwa pamoja, wakaona hawa ni replacement sahihi kwa hii miezi 6. Unajua usajili wa dirisha dogo unavyofanywa haufanywi, yani hakuna mtu anapewa muda wa kujiandaa, hakuna pre-season, ni unatakiwa moja kwa moja ukaingia kwenye style, si ndivyo? So kitu ambacho mimi nakiamini ni kwamba walioletwa ni walitakiwa wawe na assurance ya moja kwa moja kuingia kwenye kikosi au kuingia kwenye mbinu za timu ili kuendelea na hii miezi 6, lakini hawa walioingia wote wawili ni wapya.
Yeah.
Lazima kuna muda tutachambua tena kwenye hapa hapa kwenye Sports Gate, tutasema
Imekuwaje? Wape muda.
wapewe muda wa adapt, si ndivyo? Lakini no adaptation kwenye dirisha dogo, na hata ukiangalia scouting watu wanavyofanyaga na recruitment zao kwenye dirisha dogo, mara nyingi ni watu ambao wanasajiliwa ni wale ambao haraka haraka wana uwezo mkubwa wa kuelewa mbinu iliyoingia moja kwa moja kwenye style.
Kuna Sistinho, una doubt na uwezo wa Fred Michael mwenye mechi 16, ana goli 14, assist 8 kutoka Zambia.
Hizo ni namba. Yaani unajua dunia sasa hivi kama kuna kitu ambacho tunaenda tofauti na ulimwengu. Sitaki kudisrespect namba zake, lakini numbers, yani ile log. Kuna siku hapa tushai kusema hapo kwenye kipindi Mapinduzi Cup inaisha, timu zetu zinasajili sana kwa kuangalia misimamo. Yaani msimamo wa ufungaji wa ligi fulani, huyo mtu namleta, si anajua anafunga, si ndio?
Ikoje?
Au YouTube videos, clip.
Bado kuna timu zinafanya hivyo?
Huyu ndo naelekea huko kwenye kuongelea.
Hatuna scout, inawezekana ndo anafanya hivyo.
Kwa hiyo kuna YouTube videos, kuna statistics, umeona kwamba ligi ya Ghana kuna mtu anaongoza tumlete. Labda ligi sijui ya, labda unaangalia kitu kingine ambacho labda kaja tumecheza naye katufunga tumsajili.
Usiende mbali, Augustine Okra.
Umeona? Hizo ni staili tatu. Augustine Okra wakati anakuja Tanzania for the first time kule kwenye ligi ya Ghana yeye ndio MVP, namba zinambeba, si ndivyo?
Augustine Okra. Yes.
Yeah.
Lakini kaja Tanzania kashindwa kuadapt. Kwa hiyo mimi kati ya vitu ambavyo mimi siviamini kwenye scouting, cha kwanza ni statistics, kwamba mimi mtu sijamuona afu namba tu ziniaminishe, sitaamini. Lakini YouTube videos, kwenye videos mtu YouTube video atakazozi upload YouTube hawezi kuweka sehemu kakaba vibaya, hawezi kuweka sehemu kapiga shuti vibaya. Kaweka, atachambua vile vitu vyake vichache, ataviweka kwenye clip ya dakika 3, vinatosha. Kwa hiyo atakuja kukuuzia wewe, hiyo ni biashara. Then kingine ni kuja kucheza na hizi timu kubwa, kumwangalia mtu mechi moja uwezi. Kwa hiyo proper scouting ni nini? Proper scouting ni kwamba umepata mechi 6, umemwangalia mtu kwa nyakati tofauti. Baada ya hapo umeona uwezo wake kiufundi uwanjani, umeona anavyorelate na mbinu au anavyoelewa mbinu za walimu wake. Baada ya hapo uishie hapo tu. Eti umemuona kwa mechi 6 ndio unamsajili? Hapana. Utapita tena nje ya uwanja ili usisajili mchezaji ambaye yani socialization kijamii, anajamiana vipi? Yani kujamiana, yani ina maana mahusiano yake na jamii, si ndivyo?
Mahusiano yake,
Then tafsiri ya neno jamii, socialization ya Kiswahili ndo nimehusianisha hivyo, usielewe maana nyingine. Lakini ukienda
Nimekuelewa, mbona unajishtukia?
mahusiano ya kijamii,
Yes.
tena kwenye kitu kingine ni mahusiano na jamii inahusisha chakula, lugha, mazingira, hali ya hewa, sijui nini, anaishije kwenye nchi.
ukaribu.
Hiyo ndo proper scouting, kwamba mchezaji ninayemleta na hakikisha anaendana na mazingira.
Na mazingira.
Saikolojia ni kitu muhimu sana. Kuna wachezaji wameletwa hapa hivi wakawa waendani psychologically na mazingira hapa, si ndivyo? Tushai kuona kwa kina Morrison kiakili, si ndivyo? Tushai kuona kwa kina nani. So mchezaji anaweza kawa bora kule Muhsin, si ndivyo? Lakini akaja kushindwa kuadapt hapa kwa sababu gani? Kwa sababu hivyo vitu hujafanya proper scouting. Wewe umemwangalia tu kwenye statistics, umemuona YouTube, umemuona kaja kacheza na sisi katufunga kwenye mechi moja. So mimi naamini kwamba swali la msingi wa swali la Juma kwamba nina wasiwasi nao kina Freddy, sijai kuwaona kabisa. Kwa hiyo na mimi nategemea kwanza niwaone afu ndo tutoe comments.
Unataka uwaone kwanza. Lakini Barbarossa ulimuona kidogo.
Barbarossa nimemwona Zanzibar kwenye mechi chache na nimeshatoa mtazamo wangu.
Ulimuona kidogo. Mbona Juma anacheka? Mbona Juma amefurahi?
Mtazamo wangu nilishatoa ni kwamba nahitaji kumuona zaidi ili tumhukumu.
Yani kwa pale alipoonyesha wewe bado.
Bado kama Simba walimtaja kama nani?
Ulimuona Barbarossa, ulimuona Okra dakika 14, akaumia.
Simba walimleta huyo Barbarossa kama nani? Defensive midfielder.
Kiungo pale.
Yeah.
Kwa mimi nilivyomuona kwenye mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, Marouf Tchakei kafanya run Kafanya movement tatu kwenye eneo ambalo defensive midfielder alitakiwa awepo,
Yes.
Anatakiwa kuwepo.
yeye hakuwepo.
Hayupo.
Ina maana automatically hapo tayari ana tabia zote za kuwa defensive midfielder.
Kwa hiyo wamefeli.
Ni Mzamiru like, ni Ngoma like, ni Kanuti like, lakini sijasema amefeli.
Kwa mimi nauliza kwenye comment kwa sababu dirisha dogo ni miongoni mwa madirisha ambayo mtu anaboresha kwa ajili ya kuona yule anakuja kumpa changamoto ambayo iliyopo. Kwa hiyo bado yule hawezi kumpa changamoto Mzamiru na Kanuti.
Kwa namna nilivyomuona kwenye hizi mechi mbili, Simba walikuwa na aina ya wachezaji ambao yani aina yake wachezaji walikuwa nao.
Kwa alikuwa hana haja.
Tutahukumu baada.
Sawa, Juma kwako?
Yaani cha kumsaidia labda Sistinho ni kwamba kwenye ya kwa kuongezea hapo kwamba kwenye huu usajili ambao Simba wameufanya, ukianzia dirisha kubwa mpaka katika upande wa dirisha dogo la usajili, si ndio?
Unanisaidia? Haya, kwa kuongezea sawa.
Mchezaji pekee ambaye anaweza akakupa matumaini kwamba unaweza ukaanza kumtizama kadiri siku zinavyoenda, wa kwanza ni Hussein Kazi ambaye kama mwalimu atamwamini zaidi na kumpa muda zaidi, naamini ana kitu pekee ambacho anaweza akaiofa timu.
Yes, yeah.
Lakini inawezekana pia Mapinduzi na yenyewe ikatuongopea kuhusiana na kiwango ambacho alichokuwa nacho.
Na kile ambacho alikionyesha.
Anapokuja na wachezaji ambao wengi wanajuana tabia, wengi washazoeana, bado nao ikawa ni changamoto zaidi.
Changamoto.
Lakini naamini kama ataaminiwa, inawezekana akaja akaleta ushindani na akawa ni sehemu ambayo kama anapokosekana kati ya Shemaloni au Henock Inonga, basi yeye akawa ni mtu watatu kati ya mabwana wawili ambao waliopo, na inawezekana akaenda akamtoa zaidi Kennedy Juma, kwa sababu ukiangalia Benchika anaamini zaidi naye pia kuanzisha transition ya mashambulizi kuanzia nyuma.
Inonga. Vijana.
Kwa hiyo ukimwangalia Hussein yupo comfortable sana miguuni kuliko Kennedy Juma.
Kennedy.
Na hata ukiangalia mechi ya kwanza ya mwisho Kennedy Juma alienda kwenda kufungisha goli, kitu ambacho kipindi cha pili hakuweza kurejea tena kwenye mchezo na mwalimu akaanza na
Naomba pia nirelate hii ya Kennedy Juma na ya Kennedy Juma kuchomesha kwenye mjadala wako wa Barbarossa wa Babacar Sarr, si ndivyo?
Hussein Kazi. Yeah.
Kwa nini nataka kurelate? Unajua ukiangalia kwenye ile movement Simba walishatoka nyuma kwa kipa, si ndivyo?
Yeah.
Yes.
Walitakiwa waendeleze shambulizi pale.
Mbele.
Yes, tunaweza tukamlaumu moja kwa moja Kennedy kapoteza mpira, lakini kuna kosa la Babacar Sarr. Kosa ni nini? Kennedy ana mpira ndo beki, wewe kiungo ambaye ndo defensive midfielder, wewe holding midfielder, so haupo.
Haupo.
Unatakiwa umtengenezee mazingira aina gani ili shambulizi liendelee.
Mambo.
Ukiangalia pale vile Babacar Sarr alikuwa anamfuata Chake, yani yeye ndo anamfuata adui, yuko nyuma ya adui. Ina maana kashampa kivuli, kashakuwa nyuma ya kivuli ambacho Kennedy alitakiwa atoe pasi. Lazima Kennedy ule mpira angeupoteza. Kwa hiyo bado utarelate tena mjadala wa Babacar Sarr na huwa Kennedy Juma kwamba yeye kama defensive midfielder, holding midfielder alitakiwa link timu yake akashindwa.
Na kitu pekee ambacho cha mwisho ni kwamba huu usajili ambao Simba wamekuwa wakiufanya tutaendelea zaidi kuuona kwa sababu ya sehemu hii moja, aina ya walimu ambao wamekuwa wakiwasajili Simba.
Moja.
Cha kwanza, Simba hawana subira, uvumilivu. Ndio kitu pekee ambacho tutakuwa tunaona kila madirisha. Umeona kwa mfano kama Yanga ni wachezaji wachache sana ambao wamewacha kwenye hili dirisha, na Yanga washahama kwenye phase ya kujenga timu, wapo kwenye kuboresha timu, na ndio maana kila dirisha ambalo Yanga wanaloenda hawaendi kwa ajili ya kwenda kujenga timu, wanaenda kwa ajili ya kwenda kuboresha katika baadhi ya maeneo.
Kuboresha.
Ukiangalia ni maeneo mawili ambayo Yanga wamefanya usajili wa kuboresha. Eneo la kwanza ni eneo la safu ya ushambuliaji namba 9, na eneo la pili ni baada ya kutoka Jesus Moloko ameingia nani?
Guest
Augustine Okra. Nadhani Shehani ni aina ya wachezaji ambao pengine ni the future ambayo itakayokuja baada hata miaka miwili ama mitatu katika upande wa kikosi chao.
project.
Simba ukiangalia kwenye hili dirisha tayari wameshaachana na zaidi ya wachezaji 6. Kitu ambacho ukiangalia ni hawa ambao tuliwaona pia katika upande wa dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo inawezekana leo hii Benchika akahitaji aina ya wachezaji ambao anaowahitaji na timu ikaenda ikawasajili, lakini baada ya muda wakamtimua akaja mwalimu mwingine na akahitaji pia wachezaji wake. Kwa hiyo kila siku tutakuwa tunaiona Simba msimu huu dirisha hili wameacha wachezaji zaidi ya 6. Naamini pia hata dirisha kubwa la usajili wataacha sio zaidi ya wachezaji 4 katika upande wa usajili.
La sajili. Sawa bwana Juma. Tushike hapo hapo tena tukatazame yaliyoandikwa katika vichwa vya habari katika magazeti ambayo ninayo, gazeti la Mwanaspoti pamoja na Champion. Nikianza na gazeti la Champion, habari kubwa linaandika Yanga Simba. Hapa bana vimeonyeshwa vikosi vyote viwili kwa mujibu wa Champion, yeye ameandika hapa Yanga Simba, afu akamweka Diarra, akamweka Lomalisa, akamweka Jobu, Baka Yao, manake nyuma huko anaanza Diarra ambaye jana tumeona ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana na timu yake ya taifa. Lomalisa, Baka, Jobu, Yao, akamweka Aucho, Aziz Ki, Max katikati hiyo. Juu kule akawekwa Pacome, Good na Okra. Bwana, umeona kikosi hicho?
No.
Kwa mnyama sasa bwana huko amewekwa Ayub. Ayub Lakredu mwenyewe anakwambia Kapombe, Huseni, Chimaloni, Inonga kama kawaida. Babakali unasema wewe lakini ameingia huko kwenye festival kwa mujibu wa Champion gazeti ambalo nakusomea sasa hivi. Msikize kwa makini hapo Sistinho. Ngoma, Saido, Kibu, Fredi, Pajobe. Umeona vikosi hivyo?
Nimeviona.
Tathmini ya hivi ya haraka haraka, ni ukiangalia vikosi kwa tathmini ya hii.
Hapo ni wahariri, sijui ni mhariri au mhariri, atakuwa ameweka kikosi anachoona yeye ndo cha kwanza, lakini hao ni wachezaji 11 kati ya wale 25 ambao wako kwenye timu.
Wahariri hao.
Kila mmoja hapo ana haki ya kwenda kupambania namba kwenye uwanja wa mazoezi ili ije ipatikane first 11. Hiyo sio first 11.
Kwa mujibu wa dirisha dogo manake huyu anakuja kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, ndio maana ameletwa.
Ukirelate hivyo yes, kwa sababu Simba si hawakuwa na mshambuliaji na wameuza washambuliaji wawili.
Na wamewaacha.
Ina maana mshambuliaji ambaye atasajiliwa kati ya yule Jobe,
Lakini pia aliyemfanya Ronaldo akae aombe sabu hawezi kukaa nje. Lazima aanze hapa.
sasa kwa performance yake unahisi anaweza kaanza?
Sawa bwana, tuachane hivyo, lakini nasema acha tuoneshane. Bado gazeti linaandika hivyo, Yanga ya vimba na striker mpya, bosi atupa kombora. Lakini pia kigogo Simba, nyodo tupu, ataka ligi kuu ianze hata leo. Sikia huko. Vigogo anataka ligi ianze.
Kuna point alizungumza Sistinho, si ndio? Umeona walichokifanya Yanga msimu huu. Kennedy Musonda sio kwamba anafunga kila itwayo leo. Hapana. Ana struggle pia kwenye kufunga, lakini ndo mshambuliaji pekee ambaye anaanza kwenye upande wa kikosi cha kwanza, kwa sababu ukiangalia Clement sio mzuri akianza kwenye upande wa kikosi cha kwanza. Ni mzuri kama anapoingia kwenye mpango kazi wa mwalimu, hasa katika upande wa plan B. Kwa hiyo ina maana inaenda kwenda kumpunguzia pressure huyu mshambuliaji mpya ambaye tayari keshafanyaje, keshaingizwa kwenye upande wa kikosi. Kwa upande wa Simba hakuna namna. Yaani lazima hawa ambao wamesajiliwa waingie
Yaani hao waliokuja
Lazima waje wapambane.
moja kwa moja kwenye mfumo.
wanaenda kurelax,
Waone namna
Haijalishi
yaani
gani ambavyo
watafunga, haijalishi hawafungi.
wanaenda kupata ushindani.
Kwa hiyo ina maana hawa watakuwa na pressure kubwa zaidi ya uhitaji wa nini, wa matokeo.
wana yes.
Na John Raphael Bocco sidhani kama inawezekana ni chaguo la mwalimu, kwa sababu ukiangalia mpaka usiku wa kuamkia jana bado kilikuwa kijaeleweka Bocco aachwe, Bocco abaki katika upande wa kikosi cha Simba.
Benchika au asiachwe.
Kwa hiyo siamini kama Bocco inawezekana ikawa ni chaguo la mwalimu kuendelea kumtumia katika upande wa kikosi. Labda angebaki Shabani Chilunda, pengine tungejua ungekuwa ni mpango kazi kwa upande wa mwalimu kuhakikisha kwamba anatengeneza safu bora ya ushambuliaji. Kwa hawa mabwana wawili watakuwa na pressure kubwa sana kwenye upande wa safu yao.
Sawa. Ishu ya Saido kubaki Simba ipo hivi. Pata nakala yako usome ndani zaidi. Lakini pia Simba yanyimwa kiungo fundi Mtogo jioni. Bana kumbe bado walikuwa wanahitaji wengine. Sawa, beki la kumwaga maji la saini Yanga. Lipi hilo? Pata nakala yako ya Champion. Lakini pia kuna habari inasema Taifa Stars tupo tayari kwa vita na Morocco.
Labda sorry Moseni, sikuchangia, ulinipunja pale kwenye ile ya kocha wa timu taifa.
Nilikupunja? Tutarudi uje tumalizane na Champion.
Unaenda moja kwa moja.
Tutakurudia. Najua una kitu.
Sawa.
Sawa bwana, lakini pia gazeti la Mwana Sports linaandika Stars versus Morocco, hawa tunao kusaka rekodi mpya Star Morocco out. Bwana, hii mbona kama ngumu. Lakini pia usajili Simba Yanga, kwani mmenuna? Bwana, hapa anaonekana Miguel Gamondi. Kwamba nikitaja Miguel Gamondi namkumbuka ndugu yangu Raymond. Anakuambia Miguel Gamondi. Lakini Baleke ashtua, Gamondi asifiwa, makocha watia neno. Gazeti la Mwanasport hilo linaandika hivyo. Lakini Moladi Simba Yanga hapana bwana. Hapa kuna bwana, kuna picha hapa inamuonyesha Oscar mzee wa Kaliua hapa. Alafu jamaa anasema unamuelewa Benchika pale Simba? Yani yeye huyo, afu akauliza unamuelewa wewe, unamuelewa?
Hicho ni kichwa cha habari, kwa hiyo nikisoma alichokimaanisha ndo nitaelewa.
Sasa mimi nimekuuliza kwa hapa juu.
Namuelewa, si kocha wa Simba.
Sawa. Hapo nimekuelewa. Bwana, kabla hatujapaa moja kwa moja mpaka Ivory Coast. Ulikuwa una neno Sistinho.
Kwenye huo mjadala, yani inaonyesha nilikuwa nataka nichukue hizo nukuu mbili za kocha wa Taifa Stars Adel Amrouche pamoja na rais wa TFF Wallace Karia. Wallace Karia amedefend nchi yake kwa sababu nchi yake, yani nukuu yake ya kwamba kukinzanisha na ile ya Amrouche ni kuweka
Usawa.
ni kudefend nchi yake kwa sababu nchi yake ilishaingia kwenye mgogoro wa kidiplomasia. Yani alichokiongea Adel Amrouche Kuhusiana na swala la CAF na Morocco kuhusiana kwenye masuala ya kupanga ratiba, marefa na mambo mengine na matokeo, ilikuwa ni ngumi za moja kwa moja au mgogoro wa moja kwa moja kati ya Tanzania na Morocco, kwa sababu yeye alisema vile sio kama Mwalgeria, alisema vile kama kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, obviously ni Mtanzania na ni kiongozi, kwa sababu yeye ni image ya Taifa Stars, ndivyo?
Matokeo na nini?
So namuelewa sana Karia kusema hivyo, na pia nimemweka Amrouche kati ya kundi la wale makocha ambao sio unprofessional. Kocha kazi yako ni nini? Ni ufundi na mbinu za timu ya taifa.
Ufundi
Ulitakiwa uishie tu kuongea mambo yako.
ya kiufundi
Kila mmoja ana uhuru wa kutoa maoni, lakini unatoa wapi? Unprofessional Adel Amrouche alitaka kutugombanisha sisi na Morocco.
ali na Morocco.
Kwa hiyo defending mechanism aliofanya Wallace Karia naielewa kabisa.
Sawa.
Unamuona akirejea?
Anaweza karejea, si mkataba wake alisaini.
Atarejea timu. Mimi nakwambia, mimi utabiri wangu tunacheza pale na bingwa mtetezi finali. Tuishie hapo hapo. Tunacheza, jua tu tunacheza na nani? Na bingwa mtetezi finali. Naam, hivyo ndio tunamaliza gia namba 1. Naam, tena tukipurugia namba 2 ambapo tunapaa moja kwa moja mpaka nchini Ivory Coast ambapo michuano ya AFCON inaendelea na leo tunatambua timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars itakuwa uwanjani majira ya saa 2 usiku saa za hapa nyumbani Tanzania dhidi ya Morocco, miongoni mwa mechi ambayo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli, miongoni mwa kundi ambalo watu wanataka kuona nani na nani wataanza vizuri siku hii ya leo, ambapo miongoni mwa timu nyingine ambazo zipo katika kundi hilo ni Congo pamoja na Zambia, ambapo pia kuna nyota kadhaa kadhaa ambao walishawahi kupita hapa katika ligi kuu ya NBC. Lakini pia tutaangalia mambo kadhaa ambayo yamejiri katika vichwa vya habari katika magazeti ambayo nilikusomea hapo awali katika kurasa za nyuma. Bwana Juma, moja kwa moja tunaelekea sasa kule ambako kwa sasa dunia ama Afrika inatazama
Umemsikia kocha wa Afrika Kusini kauli ambayo alizungumza, anakwambia walifungwa kwa fakta mbili tu.
wa Afrika Kusini. Yes.
Sababu ya kwanza ni ya Percy Tau kuweza kukosa
Mimi hiyo ya kwanza naungana naye kwa sababu yes, ni mapema.
kwa sababu ilikuwa ina mantiki kwamba kama dakika 18 yani kama wangepata ule mkwaju wa penalty, ina maana kwamba ungeenda zaidi kwenda kuwarudisha kwenye mchezoni, lakini
Kwanza ni mapema sana. Ni mapema sana. Mchezoni. Na hicho hapo hapo kinanikumbusha fainali ya Yanga na US Alger. Kilichofanya pia Yanga kushinda na kuendelea kwamba kumbe inawezekana, lakini haikuwa bahati, ni vile penalti ya kwanza ambayo ya tatu ile, yes.
walipata goli dakika za mwanzo. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho kilichowafanya Afrika Kusini kutokuwepo mchezoni, kwa sababu baada ya kukosa penalty nadhani kulikuwa hakuna utulivu, kwa sababu hapo ndo tunapokuja kwenye issue nzima ya saikolojia, nani ambaye anaweza akakaa na kuanza kuwaendo wachezaji kwamba kilichotokea inabidi ni sehemu ya mchezo, tu focus tutafute magoli mengine kwa njia zingine za kawaida zaidi. Lakini sababu ya pili ni kwamba kilichomsurprise ni miili mikubwa ya wachezaji wa Mali, kitu ambacho anasema hakujiandaa nacho.
Kwani Pestau kwani mdogo bwana?
Kwa hiyo walikuwa ni ana mwili mdogo
Ina maana hapo kafanya kama, yaani yeye kama kocha kashashindwa. Kwa sababu moja kati ya kitu ambacho kocha unatakiwa ukijue kabla hujaenda kumface mpinzani, ujue style ya kocha anayotumia, kwa maana mbinu zake, ujue na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ujue mchezaji wao mmoja mmoja.
kashashindwa,
Na maana hapo obvious kashafanya pre match misanalysis, yani ka misanalyze
na vimo pia vya wachezaji
Kwa maana alienda hawajui.
wapinzani, hawajui wapinzani.
hawajui.
Na kwenye dunia ya leo tupo kwenye dunia ambayo
Ni mimi nadhani ni kujitetea tu.
no, kwenye dunia ya leo kwenda wewe kocha kwenda kucheza na timu ya taifa jingine, subiri, kwenda kucheza na timu ya taifa jingine ambayo ni wachezaji maarufu, unaenda kucheza kwenye era ambayo mpira unaonyeshwa karibia kila siku, alafu unasema umjui mpinzani wa timu ya taifa.
Kwenda kucheza na mpinzani afu humjui.
Ina maana hiyo ni misanalysis na ni udhaifu kwako wewe kocha wa timu ya taifa. Video analyst wako alifanya nini kama huwajui wapinzani? Mbinu zao zijui, miili yao huijui. Wewe ni kocha wa timu ya taifa kwa sababu gani? Kwa hiyo
Sawa.
Hata licha ya hivyo pia wachezaji wenyewe wanajuana. Percy Tau kacheza kwa muda gani pale Al Ahly? Ni zaidi ya miaka miwili, si ndio? Amjui Dieng, si ndio?
Amjue idara.
Ukiangalia golikipa wao Williams akiwa na Mamelodi kakutana mara ngapi msimu na National Al Ahly?
Anacheza naye. Pestao juzi tu kakutana na Diarra.
Ina maana kwamba
Mchezaji mkubwa so Dieng tu. Kila siku tunaangalia hapa Premier League. Bissouma wewe umjui?
Hapo.
Kama wewe unamjua Muhsin Kimonje ambao uko Tabata, na leo sio Tabata kule kwenye pombe.
wa Spurs Bisu
Kocha wa timu ya taifa Afrika Kusini iweje amjue Haidara, amjui mchezaji wa Tottenham Hotspur, eh?
Naweza nituishie hapo tu, matokeo yalimfanya kidogo aongee, hakuwa unajua ukishakuwa umefungwa uelewi na okay.
Na huyu kocha alishaingia kwenye mgogoro na shirikisho kuanzia kabla hata ya mechi, kwa sababu kabla ya mechi alimlaumu Rulani Mokwena, kocha wa Mamelodi Sundowns, akailaumu shirikisho kwamba wampe ushirikiano. Sasa wewe kocha wa klabu unataka kupewa ushirikiano wa nini?
Lakini pia ukiangalia inawezekana pia Hamasa pia imekuwa ndogo katika upande wa taifa la Afrika Kusini, kwa sababu japo wameambiwa kama watafanikiwa kuja na ubingwa pale nchini kwao watapewa zaidi ya bilioni 17, kitu ambacho kwa sasa hivi hakuna posho zote ambazo zinazoendelea. Na maana kama wataishia kwenye hatua yoyote ile, watakaporudi hakuna chochote ambacho kama federation inaweza ikawapa wale wachezaji.
Watashindwa manake watakuwa hawana kitu. Sawa, kwa haraka haraka kidogo performance za nyota wawili wa Young Africans katika michezo ya jana, Aziz Ki pamoja na Diarra.
Ameperform vizuri kwa sababu Diarra katoka na clean sheet, kafanya saves za maana, kacheza vizuri dakika zote 90. Ki Aziz namba 10 kwenye timu ya taifa, nyuma ya Konate, si ndivyo?
Yeah.
Amecheza vizuri kwa dakika zake 85, 86 maeneo hayo akatoka. Aliperform vizuri kwa upande wangu mimi, haja underperform. Kwa hiyo ni wakilishi mzuri wa ligi ya Tanzania kwa sababu kila Diarra akigusa mpira au kila Ki Aziz akigusa mpira inatajwa ligi ya Tanzania.
Yes.
Kwa hiyo unapata picha kabisa kwamba tayari ni wakilishi mzuri wa ligi yetu.
Yeah. Sawa, Juma, tumalizie na kundi ambalo ndio leo hii tunalisubiri kwa hamu. Tanzania dhidi ya Morocco kwa haraka haraka, lakini pia na mechi ya mwisho ambayo itakuwa ni ya Congo pamoja na Zambia.
Kwa haraka haraka ni kwamba kwenye mechi ya leo, si ndio? Na nadhani cha kwanza kocha Adel Amrouche inabidi aachane na hichi ambacho kama atakuwa amekisikia, aachane na hichi, akae na vijana wake.
Kimetokea. Yes.
Cha kwanza ambacho mimi nachokiamini, cha kwanza waheshimu Morocco kama watu ambao wamefika nusu finali ya kombe la dunia. Na jambo la pili, unajua kuna namna ambavyo kwa mfano ukiangalia mechi ambayo tuliocheza hapa nchini Tanzania tukafungwa goli 2, nadhani hatukuwaheshimu zaidi. Kama unaona tulipata kadi nyekundu kutoka kwa Novatus Dismas, kitu ambacho kwa sehemu ambayo alipofikia na ule utoto ambao alienda kwenda kufanya ulikuwa ustahili zaidi.
Novatus.
Kwa cha kwanza tuweze kuwaheshimu, lakini mwalimu abaki kwenye mpango kazi wake.
No style.
Cha kwanza ni kuhakikisha tunapambana, tunatafuta sare. Kama tutafanikiwa kuweza kupata sare, naamini kwenye hizi mechi mbili ushindi inawezekana ukawa ni mgumu, kwa sababu mpango kazi wa kwanza wa leo utakuwa ni kuzuia, wa pili kuzuia, wa tatu kuzuia.
Tushinde kabisa. Tuanze kushinda, tukifeli tuje kwenye sare. Inawezekana.
Na unazuia vipi? Lazima pia cha kwanza tuanzie golini. Tuna golikipa aina gani ambaye anaweza akawa anaanzisha build up kuanzia nyuma? Kwa sababu naamini kama tutaanza kwa mipira mirefu, ina maana kwamba itakuwa ni advantage kwa upande wa Morocco, na sisi muda mwingi tutakuwa ni watumwa kwa ajili ya kwenda kukaba. Kwa hiyo cha kwanza tucheze kwenye zoni yetu, tuwaheshimu waje. Kama kutakuwa kuna mabadiliko aina yoyote ile, tuwashambulie basi kisasa kuhakikisha kwamba tunapata chochote kitu. Kama itashindikana, alama moja pia nadhani dhidi ya Morocco itakuwa ni kubwa sana.
Unacheza na timu namba 1 Afrika kwa ubora kwenye FIFA rankings, unacheza na timu namba 13 kwa ubora duniani. Kitu pekee ambacho ubora wao unapewa ni historia yao. Kwenye hii AFCON wao wameshiriki mara 20, wao wameshiriki mara 3. Wameshatwaa AFCON mara 1. Unacheza na timu ambayo wachezaji wake wanacheza ligi za mbele, si ndivyo? Namna pekee ya kuadapt ubora wao ni kwa upande wangu mimi Simba, not Simba, Taifa Stars wakiwa na mpira mara nyingi wanatakiwa wachukue script aliyoitumia Kim Poulsen miaka 10 iliyopita.
Taifa Stars.
Ukiwa una mpira, kaa nyuma mpira, defend vizuri, funga nafasi. Ukiwa na mpira, tumia vitu vitatu kushinda magoli. Goli la kwanza ni goli ambalo Erasto Nyoni alimwasistia miaka 10 iliyopita Thomas Ulimwengu. Mpira wa kurusha ina maana unaashiria set pieces. Shinda set pieces zote. Mipira ya juu pambania, mipira inayodondoka shinda yote. Shinda situation zote kwenye set pieces. Kitu cha pili ni goli ambalo magoli mawili ya Samatta ambayo alifunga hiyo hiyo miaka 10 iliyopita. Goli la kwanza hakikisha nyie mkiwa mna mpira mkiupokonya haraka kabla Morocco ambao ndio bora hawajarudi kwenye muundo wao uzuiaji, washambulieni kabla hawaja regain shape, mfunge goli. Aina ya tatu ni Morocco watakuwa wanakuja kwenu, si ndivyo? Nyie si ndio underdog, ina maana mtawakaribisha kwenu, watakuja mpaka kwenye nusu yenu, watakuwa wameacha nafasi kubwa nyuma yao. Shambulia ile nafasi, ndio goli la tatu la Samatta namna ambavyo alifunga. Na kwa nini urejee miaka 10 wakati mpira unabadilika? Mpira unabadilika, lakini moment za mpira hazibadiliki. Moment ni zile zile, ninapokuwa na mpira, nisipokuwa na mpira. Wakicheza hivyo, mimi naamini Stars watakuwa wapo kwenye nafasi nzuri sana ya kushinda.
Tutapata matokeo
Sio matokeo, watakuwa kwenye mazingira mazuri.
ya kushinda.
Mazuri, kwa sababu sio umeshinda kila kitu uwanjani, umemheshimu mpinzani, umefunga nafasi asikuathiri kutokana na ubora wake, lakini pia unamshambulia zile nyakati muhimu.
Sawa, lakini umeweka mpunga wako na PMBet.
Mpunga nimeweka Tanzania anafungwa.
Anafungwa? Ah, mimi nimempa.
Mimi sina leo, sitaki ku supercomputer zote, Maxstat, SofaScore, Opta Analyst, hao wote wamesema kwamba Tanzania anafungwa.
Kudanganya.
Tanzania kwenye lile kundi ndo underdog. Sababu zipo, historia, current performance. Kwa nini na mimi nijidanganye?
Mimi acha mimi nibaki na hapo hapo. Mimi nibaki hapo hapo, Stars anashinda. Wewe?
Alama moja kwetu itakuwa kubwa zaidi.
Unajua maana yake?
Maana yake nini?
Tanzania inafungwa, tukipata sare ni bahati.
Ni sare tu pekee.
Kwa hiyo hiyo sio disrespect, lakini sio disrespect kwamba eti sisi wazalendo.
Sawa bwana.
Kwenye mpira usiweke uzalendo, sijui usiasiri uhalisia.
Kwenye ukweli sema ukweli.
Kwenye ukweli sema ukweli. Tanzania ikipata bahati tunaweza tukapata sare, na kwenye mpira chochote kinawezekana, kwa sababu tushaona Cape Verde akifanya maajabu.
Tukitumia nafasi ambayo tutapata.
Anaweza kushinda, anaweza kutoa sare kwa sababu za mpira, lakini kwa sababu za uhalisia kupata sare na mbele ya Morocco ni kitu kigumu sana.
Namibia pia jana amefanya jambo kubwa.
Achievement.
Sawa bwana, huyo ni Juma Shabani pamoja na Sistinho akidavulia yale yote ambayo tulikwenda kuyazungumza hapa, lakini pia kila mmoja akitoa mtazamo wake kuhusiana na mechi ya Taifa Stars dhidi ya Morocco. Nikukumbushe tu habari njema ni PMBet. Unachotakiwa kufanya kama hujajiunga basi nenda www.pmbet.co.tz, nenda ukajiunge pale uweze kujishindia zawadi kede kede ikiwemo pikipiki pamoja na pesa taslimu. Hii ni Sports Gear na hivyo ndio tunamaliza leo. Mimi naitwa Muksin Kimonje, unaweza kujipata Instagram kama Muksin_Kimonje, lakini pia PMTV inapatikana katika mitandao ya kijamii tofauti tofauti, na hapo ulipo nikukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari tofauti tofauti.